By the High Court. Of course, that was overturned by the Court of Appeal on the same case. How then do you want to clarify on this issue? I know this has been asked a number of times, but for the interest of this community, Miguna Miguna is their son. What happened and what is your response to what has been happening with regards to the deportation of Miguna Miguna?
First of all, there are two things I would like to clarify.
Yes.
The executive order number 1 of 2019 did not give me sweeping powers over other cabinet ministers.
Yes. It was a creation of the media.
It was, because you can't be given sweeping powers outside of the constitution, because everything is done constitutionally and it obeys the law. What happened is that the president, by executive order, created a responsibility of allowing the Minister for Interior. It would have been anyone who was Minister for Interior. It just that happened to be the Minister for Interior at that time.
Samahani, naomba hapa tutumie Kiswahili, kuna wengi Kiingereza inawapita kidogo.
Ndio, nasema kwamba hiyo executive order ya rais ya 2019 ilikuwa kupanga kwamba waziri ambaye anasimamia usalama wa ndani na mipango ya serikali awe anakuwa mwenyekiti wa kamati ya cabinet.
Pole. Mipango ya kifta.
Unajua, from kila wakati cabinet inakuwa na kamati nyingi, sababu kuna mambo mengi ya kuchunguza. Rais hawezi kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kila kamati ya cabinet. So lakini katiba inampea rais uwezo wa kuunda kamati maalum ya cabinet. Kwa hiyo hiyo executive order ilikuwa ya kuunda kamati maalum ya kusimamia tu mipango ya serikali, miradi ya serikali na kukaa na mawaziri wengine kwa niaba ya rais na kutengeneza ripoti ambayo inapelekwa kwa baraza la mawaziri.
Okay.
Kwa hivyo sio sahihi kusema eti hiyo executive order ilitoa mamlaka ambayo hayana kipimo na hayana mpaka.
Kile kitu kilifanywa kulingana na katiba na sheria za nchi.
Ilikuwa katiba, kila kitu ni kulingana na katiba na sheria za nchi. Na pia ulisema kwamba kwa wale ambao wananisikiza, Miguna is their son. No, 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 no. Miguna is our son and our brother.
Okay.
Miguna ni ndugu yetu, ni mtoto wetu. Miguna ni mmoja wetu. Ni mmoja wapo wa familia yetu ya Kenya. He is one of us. Kama ningekuwa na uwezo mimi wakati ule nilikuwa waziri wa kufuta sheria ama kutoa sheria, mojawapo ya zile sheria ambayo ningetoa mimi ni ile sheria kuhusu kurejelea vitambulisho na hati za Kenya baada ya kuzifutilia mbali kwa ile katiba ya zamani.
Okay.
Sababu katiba ya zamani ile tulikuwa nayo tuling'oa 2010, ilikuwa inasisitiza kwamba huwezi kuwa na vyeti vya nchi mbili, lazima uwe na cheti cha nchi moja.
Nchi moja.
Kwa hivyo kama unaishi nje ya Kenya na unahitaji vyeti vya usafiri kwa nchi hiyo, ilikubidi ufutilie vyeti vya Kenya kwa hiyo katiba ya zamani. Lakini katiba mpya inakuruhusu, unaweza kuwa mwananchi wa nchi mbili, unaweza kuwa na vyeti vya Marekani na vyeti vya Kenya vya kusafiri na mambo kama hayo.
Okay. Okay.
Lakini sasa kuna kipengee katika sheria ya immigration ambayo ilitoka kutoka kwa katiba ile ya zamani na haikufutiliwa mbali.
Okay.
Kwa hiyo inasema kwamba kama ulikuwa umefutilia mbali vyeti vyako vya usafiri vya Kenya, lazima ujaze makaratasi tena ili utume maombi upate vyeti vya usafiri vya Kenya.
Utume maombi kwanza.
Na hiyo sheria haikutolewa kwa vitabu. Bado hiyo sheria ilikuwa huko. And then kazi yetu ilifanywa kuwa ngumu zaidi na mahakama, wakati mahakama High Court iliamua, ilikuwa ni kesi ambayo inahusisha mwananchi na kiongozi kutoka Garissa nafikiri.
Okay.
Alipoenda kwa High Court, jaji wa High Court akasema hapana, lazima tutii hiyo sheria. Mtu akitaka kurejelea vyeti vyake vya Kenya lazima ajaze fomu ya kuomba vyeti vyake, uraia tena wa Kenya.
Uraia tena.
Sasa ikakuwa ni shida, huwezi kukiuka hiyo na koti imesema hayo maneno.
Okay.
Sasa ndugu yetu, exactly, the precedent was set by the High Court.
There was a precedent which was set already by the High Court.
The judgment was actually done by Justice Lenaola when he was in the High Court.
Who is still alive today.
That is it. Na judgment iko kwa vitabu. Naambianga kila wakati watu wakiuliza maneno, tafadhali enda msome file ya ile judgment ya Judge Lenaola. Sasa ilitubidi, unajua, kwanza nieleze Wakenya waelewe hivi.
Sisi kama serikali tulikuwa tunataka kufutilia mbali hiyo sheria. Tulikuwa tumeanza mpango wa kufutilia mbali hiyo sheria. Kwa nini? Kwa sababu kwanza inakuongezea kazi. Ukiwa waziri wa usalama wa ndani, inakuongezea kazi nyingi, kwa sababu wale wa Kenya wote ambao walifutilia mbali vyeti vyao wakati tulikuwa na shida hapa Kenya kwa ile katiba ya zamani, lazima wajaze maombi. Na inakubidi kila wakati uwe sasa una sign forms na kila wakati. Hao ni watu ambao wako ni elfu mia, sijui mia ngapi. Inakuongezea kazi. Lazima eti uidhinishe watu kupewa vyeti vyao tena na walikuwa wa Kenya. Badala ya kusema kama uko na birth certificate, ulizaliwa Kenya, ulienda uhamishoni ama ulitoroka ama ulienda kufanya kazi huko. Na wakati ule tulikuwa na katiba ya kusema huwezi kuwa mwananchi wa nchi mbili, basi sawa. Na unataka kurudi huko na birth certificate, kila mtu apewe. Ingetoa kazi nyingi kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani. Na sisi hatungekuwa na shida hiyo. Sasa wakati mahakama ilisema lazima tufuate hiyo, kabla hatujaanza process ya kuappeal, tuende kwa Court of Appeal na hiyo maneno, ndugu yetu Miguna alikuja. Amekuja kutoka Canada akisafiri na passport ya Canada. Amefika hapa. Akasema sasa anataka kuingia na kitambulisho yake. Na unajua wananchi wanahitaji wajue kwamba Kenya tumesaini mkataba na International Air Travel Association. Tumesaini mkataba na mashirika mengi. Tukikiuka sheria za hizo mikataba tumesaini, hata ndege zetu za ingine wanaweza kuwa hawakubaliwi kwenda kwa nchi zingine. Itatu affect njia nyingine mbaya sana. Sasa tulijikuta tuko katika hiyo hali. Ndugu yetu ndio huyu ako kwa uwanja wa ndege, amekataa, anasema hana passport ya kuingia, anataka kuingia na kitambulisho, na hakuna sheria inakuruhusu uingie na kitambulisho, lazima uingie na passport. Hana passport ya Kenya. Kitu ya muhimu kufanya ni sisi kujaribu juu chini tumpe passport ya Kenya ili aingie katika Kenya. Na ila alihitaji kufanya ni kio kitu kidogo ya kujaza hiyo fomu ya maombi. Ndugu yetu akakataa kujaza fomu, akasema yeye lazima aingie na kitambulisho. Na hakukuwa na namna ya kuingia na kitambulisho, sheria imetukataza sisi wote. VOJ nikwambie hii. And I'm on record, na mimi nafikiri ndugu yangu Governor wa Siaya, Senior Counsel James Orengo hawezi kukataa. Hata yeye tuliongea wakati huo kuhusu hiyo maneno. Nikamuuliza, wewe ndio wakili, sisi wote tunategemea na tunaogopa kwa sababu ya ujuzi wako na ujasiri wa sheria. Iko njia, kuna namna unaweza kuni advise tuone kama tunaweza, is there anything I can waive kama as minister?
Kusaidia
Akasema inaonekana huo ndugu yetu lazima, acha, hii ni kitu kidogo anaweza kuweka sahihi. Sababu ilikuwa sasa imeleta mambo mingi Kenya, kelele nini. Rais Uhuru mwenyewe akasema wacha mimi niongee na mzee Raila, aende aongee na ndugu yetu Miguna kwa kiwanja. Mzee alikubali, alienda kuongea naye, akakataa. Akasema yeye anataka kuingia na kitambulisho. Tukaenda kwa ubalozi wa Canada. Tukasema huyu ndugu yetu ako na passport ya Canada. Kwa sababu akiwa na passport ya Canada ni kama mwananchi wa Canada.
Canada.
Kwa hivyo balozi wa Canada anaweza kumsaidia hata atumie nguvu zake kumuulizia special entry or anything. Akatumia balozi wa Canada, akatuma deputy ambassador kwa airport. Ndugu yetu akakataa, akasema anataka kuongea na hao wanawake, walikuwa wanawake wawili. Akasema yeye anataka kuingia na kitambulisho. Mwishowe tulihamisha ofisi ya passport ya Kenya. Tulihamisha hiyo ofisi tukaipeleka airport. Yaani siku hiyo for that day temporarily tukapeleka Director General mwenyewe, retired General Kihalangwa, aende kumshughulikia. Tukamwambia sasa wewe enda mwenyewe ajaze hiyo kitu akiwa hapo, asaini hapo hiyo maneno, ukuje within a day tumupee hiyo aingie nayo passport ili tuheshimu sheria. Akararua ile makaratasi. Akasema anataka kuingia na kitambulisho. Sasa unajua wakati watu wanazungumzia hili jambo hawasikizi na waangalii ama kuangazia yale machungu tulipitia kama serikali tukijaribu hiyo maneno. Mzee tumemtuma, mzee wetu Prime Minister, Deputy Ambassador wa Canada tumemtuma. Sasa tumepeleka ofisi. Unajua President alisema hii kitu inaleta sarakasi na tuletea aibu. Director General mwenyewe wa Immigration, General Kihalangwa, enda na hawa officers wako pale, akakataa. Sasa jamani, tungefanya nini kama wewe VOJ ungekuwa ni waziri wa usalama, wewe mwenyewe ungefanya nini ukiwa na maneno kama hayo?
Okay. Asante sana.
Labda tukiingilia masuala ya kisiasa, wengi wanasema wewe ni kibaraka wa rais wa kitambo Uhuru Kenyatta ambaye anakusukuma kwa kutafuta ama kuwania ama kugombea hiki kiti cha urais.
Unajua VOJ, hatuwezi kusahihisha historia na yale mambo ambayo yamefanyika. Mimi niliteuliwa kuwa waziri na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nilikuwa waziri wake, na hata nikafanya kazi katika ofisi ya rais, Mheshimiwa Rais Kenyatta akiwa katika ofisi, tumefanya kazi na yeye. Lakini kwa hiyo serikali naibu wake alikuwa Mheshimiwa William Ruto, na kwa madaraka yeye ndio ako juu, mimi niko chini, tukiwa katika hiyo. Mbona mimi ni kibaraka na yeye si kibaraka kwa hiyo maneno? Yaani kufanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta ndio kuwa kibaraka. Wenzangu Eugene Wamalwa anasema anataka kugombea urais, alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta anasimamia usalama, yeye ni kibaraka pia.
Labda ukiangalia chama Jubilee Party.
Lakini sisi zote tulitumika katika mwangaza wa Jubilee, tulikuwa zote Jubilee. Hiyo ni serikali tulitumikia, ni serikali ya Jubilee, tulikuwa tunatekeleza miradi ya Jubilee wote, mpaka Rais Ruto tulikuwa Jubilee, tulikuwa tunatekeleza manifesto ya Jubilee, tulikuwa zote kwa Jubilee. Kwa hivyo unajua haya maneno, na kama kufanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio inanifanya watu waseme eti niko kibaraka wake. Nimetoka World Bank mwezi September last year kuja hapa. Mbona mtu aseme mimi ni kibaraka wa World Bank? Kwa sababu baada ya kufanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumetoka serikalini mwaka 2022, mimi nimeenda kufanya kazi na Benki Kuu ya Dunia. Nimefanya kazi, nimejiuzuru kutoka Benki Kuu ya Dunia kuja kutafuta kazi ya urais. Mbona mtu hajasema mimi ni kibaraka wa Benki Kuu ya Dunia natafuta uongozi Kenya? Lakini hata hivyo nikwambie VOJ, mimi sina shida kuhusishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu watu wote Kenya, unajua wakati mwingine inakuchekesha. Watu wanasema wewe ni kibaraka wa Uhuru Kenyatta kana kwamba Uhuru ni mtu ambaye hutaki kuhusishwa na yeye. Na wananchi wenyewe wanapenda Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata viongozi wanampenda. Saa hii hata wale ambao wananiita kibaraka wa Uhuru Kenyatta wakionekana na Uhuru Kenyatta wanachukua picha wanaizungusha mtandao the whole day. Siku ingine Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameenda State House kwa mkutano pale wa Afrika Mashariki. Wakati mkutano ulimalizika, rais akamuonyesha ofisi hapo kidogo hapo na wakuu wa State House, internet karibu iwashe moto. Hiyo picha ndio ilizungushwa hapa kila mahali and so on. So mimi sina shida kuhusishwa na rais ambaye hata Wakenya wanaona alipenda nchi yake, anapenda nchi yake, amefanya kazi mzuri. Na hakika tuseme tu kweli, hata kama ni sisi wenyewe tunajisemea, serikali iliongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulifanya kazi. Ona ile kazi tulifanya Kisumu Port, vile tulifufua Kisumu Port. Na mimi nikipata nafasi mimi niwe rais wa Kenya, ningependa kumaliza ile mpango Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa nao kwa kufanya Kisumu truly a hub of regional trade.
Asante sana. Tutarejelea hilo swali la kuifanya Kisumu kiwe nguzo muhimu ya business katika eneo hili la Afrika ama eneo la Ziwa Makuu. Kuna hili swali ambalo watu wamekuwa wakiuliza, did Matiang'i know that Raila was not going to be the president? That is why after the elections he got a green pasture working for the World Bank. Ulijua Raila angekuwa rais? Ulikuwa katika hiyo mchakato ya Azimio la Umoja, wakati mwingine pia wengine wanahoji, haukuonekana, you are not conspicuous in terms of campaigning for Baba Raila Odinga then.
Saa ingine unajua hii maneno inachekesha. Unajua, if it was not serious and talking about the life of somebody I genuinely respect and I admire, I would really love about it. Tuangazie historia. Enda uangalie uchaguzi wa mwaka 2002, uangalie performance ya Nyamira mahali mimi natoka katika presidential vote na performance ya Siaya mahali mzee Raila anatoka. Uone per capita turnout ni kaunti gani register highest voter turnout ya kupigia Raila kura. Sisi hata tulishinda Siaya wakati huo, na mimi ndio nilikuwa naongoza kampeni hiyo. Mzee tumeenda na yeye pale nyumbani wakati wa uchaguzi, kwa sababu ndio kulikuwa na mpango na kulikuwa na matarajio kwa watu kwamba ningegombea uchaguzi mwaka wa 2022.
Lakini sisi wote tulikaa na sisi wote tulikubaliana, na hata mimi mwenyewe niliona wakati huo ni sawa, kwa sababu mzee ako na nguvu, ana ushawishi wa siasa kuniliko na ujuzi. Mzee akaenda, tumeenda na mzee mpaka Nyamira, tukafanya mkutano pale Nyamira, Mongori Secondary School na mzee. Na mzee akasimama pale akasema huyu ni mtoto wetu wa nyumbani hapa, tuko na yeye na tutazidi kutembea na yeye.
Ati wewe ni kijana wake.
Tukazunguka hiyo area yote tukiwa na mzee. Mipango yote ya Azimio ya kampeni ya mzee katika hiyo eneo yote mimi ndio nilifanya. Tulikuwa tunafanya na wengine wenzangu viongozi wa siasa ambao wako huko. Hata wale hata gavana Arati huyu wa Kisii ambao saa hii ako kwa duty, tulikuwa tunafanya nao mambo ya kusaidia ODM na kusaidia mzee katika pande hiyo. Sasa mimi mambo ya kujua kwamba mzee atakuwa rais ningejuaje? Sisi sote tulikuwa kwa campaign, I was in a control room mpaka wakati wa kuhesabu hiyo kura and so on. Unajua hii porojo na hii mambo ya siasa wakati mwingine ndio nilikwambia VOJ, tukiwa katika mjadala kama huu na tukianza kuangazia kuzungumza na Wakenya, ni vizuri kwanza tutofautishe kati ya porojo na destructive politics and nonsense na mambo ya ukweli. Tumefanya kampeni tukiwa zote tukamaliza, ambayo ikawa vile ilikuwa sisi tulitoka serikali. Na wakati nilikuwa na shida, wakati tumetoka serikali, nilikuwa na shida na serikali hii wakinisumbua. Mzee alisimama na mimi kama mtoto wake. Mzee amekuja kwa nyumba yangu mara mbili, na mimi nasema kuna viongozi wetu wa Nyanza ambao mimi majaliwa ya Mwenyezi Mungu ninawaheshimu na ninawakumbuka kwa heshima sana kila wakati. Mzee amekuja kwangu usiku wakati siku ile nyumba yangu ilikuwa inavunjwa. Mzee amekuja hapo akiwa na Millie Odhiambo na Profesa Makau Mutua na viongozi wengine wa huko, na gavana Arati alikuwa anaenda Kisii akarudi njiani, wakakuja kwangu usiku wakati huo nikisumbuliwa na hii serikali, wanavunja nyumba yangu wananisumbua. Mzee amesimama na mimi wakati nilipelekwa pale DCI kukalishwa huko for 7 hours kusumbuliwa, just kuhumiliate mimi tu, hakuna kitu ingine. Sababu mimi sikuwa na makosa, sijafanya kitu, ni kule kunionyesha eti wao sasa ndio wako na madaraka to humiliate me. Mzee ndiye amekuja hapo kwa DCI yeye mwenyewe kuambia wale, kama mnataka kupeleka huyu kotini, mnamjua, peleka yeye kotini, lakini maneno mnafanya hapa haiwezekani. Na siku hiyo kwa familia yangu, hata kwa familia yangu nyumbani, my family, my immediate family, the way mzee touched them, because that day again amekuja kwa nyumba yangu usiku peke yake. Na amekaa pale akanizungumzia na watoto, tukiwa na watoto. Mzee akanizungumzia akaniambia, nikiwa na watoto wangu hapo na mama ametuambia msife moyo, hii dunia, kwa sababu mimi sikuwa mtu wa siasa, sikuwa sijakorogana na watu. Mimi nilikuwa technical person, nafanya kazi zangu, nilikuwa sijafanya makosa and so on. Mzee yeye amepitia hizi mambo ya siasa nini na vita. Mzee amekuja hapa akanizungumzia na familia yangu, akatuweka kwa sitting room usiku, akaniambia, akaambia watoto msife moyo, hii inakuwa namna hii, hawa watu ambao wamechukua uongozi ni watu ambao wako na shida, wanataka kulipiza kisasi, they are vindictive, wanataka kutesa huyu baba yangu, lakini sisi wote tuko familia moja, tutasimama pamoja.
Asante sana. Iwapo ungepewa nafasi ya kufanya kazi na Rais William Ruto, ni jambo ambalo wewe ungelikubali
Kufanya kazi gani?
ya kisiasa? Kuna miungano ya kisiasa inatengezwa watu wakifikiria masuala ya 2027.
Tufanye kazi, mimi nifanye kazi gani?
Chama cha UDA labda chama na Jubilee Party,
Hakuna kazi tutaweza fanya mimi na tufanye kazi gani?
ODM,
Kazi gani wewe unaona anafanya?
ODM na Jubilee,
Niende kuonga watu tuweze kupiga laini, ni kazi gani?
chama cha ODM na Jubilee.
Mambo ya ODM, mimi niseme tu kweli.
Okay.
Unajua ODM yenyewe vile iko na viongozi wa ODM wengi ni watu tumejuana kwa muda mrefu kwa chama. Hata wakati ule mzee alikuwa kiongozi wa chama. Viongozi wa ODM ni wengi, hata kule nyumbani kwetu Kisii na wengine. Hawa national leaders wa ODM wote katika mrengo wote ni watu ambao tunajuana na ni watu mimi wengine ni watu nimeheshimu kwa muda mrefu, tumejuana. Sina shida na mtu yeyote mimi kwa hii siasa. Vile nasema, I am not coming into politics to settle scores ama kulipiza kisasi kwa mtu ama kuwa na shida na mtu, hapana. Hakuna kiongozi saa hii unaweza kusema kwa ODM, hakuna kiongozi saa hii ambaye Mimi ninaweza sema niko na shida na yeye, wawe hata ni mzee Oburu mwenyewe na wale wengine ako nao katika mrengo ule. Hawa ndugu zangu ambao mimi ninawapenda sana, hawa akina Sifuna na Babu Owino ni watu mimi napenda nao. I like them a lot and I've always loved them anyway. Even before this moment, we always interacted them. They're jolly good fellows and they are also highly gifted, very intelligent people. I love them because of that. The brain trust in that group, you can see hata vijana wa kwetu hawa kina Kibagendi wote wako tu. I love that group because of the level of intelligence and capacity they are demonstrating and how they love their country. I mean, mimi niko tayari kufanya kazi. Anybody who wants change in this country, that is it. Lakini uniulize nifanye kazi na wengine, kazi gani?
Kuna wengine ambao wako katika the United Opposition ambao kuna mambo mengi sana inawagusa. Kwa kimombo wanasema some of them are tainted and you are flocking with them. Is this a case of birds of the same feathers now flocking together for a purpose?
You see, kwa sasa, VOJ, let me tell you the truth. Tukiendelea mbele vile I like what my colleague Martha Karua usually says, because Martha, when we usually have these discussions with my colleagues, akina Martha and the rest, we say, look, we want to, first of all, we don't want to adopt what I may call an unreasonably puritanical attitude towards people. Sema, these are devils or holy people, whatever the case may be. We want to look at the agenda that we have. And anywhere you go, by the way, kwa hii maneno ya uongozi na maneno ya siasa, anywhere you go, you will always have to answer one question. And honestly, kwa kusema tu kweli, mimi naona kama this is where I am totally different from many of these people. Always I ask the question, what is our objective, what is our purpose? Tunataka kufanya nini? Tunataka kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Tunataka kubadilisha vile tunajiongoza na vile tunaongoza nchi yetu. How do we move forward as we build this particular objective? We are brought together by objective, by goal, by intention, and how we work together. Kwa sasa, I would like to spend my time focusing on that. Tukianza sasa kusema huyu ako namna huyu, huyu alikuwa namna hii, huyu ako namna hii, tutapoteza wakati wetu mwingi kwa hiyo maneno ya kupigana msasa badala ya kuangazia shida za wananchi wa Kenya.
Asante sana.
Yeah.
Fair enough, fair enough.
Na mimi nataka saa hii that is why unaona hata nikienda kwa kampeni mimi siongei maneno ya mtu. Mimi na focus ile shida tuko nayo na vile mimi nataka kutatua hiyo shida.
Asante sana.
Yeah.
Fair enough. Labda tukisonga kidogo, kuna wakati mwingine ulihoji kwamba utatumia njia ya kisayansi katika United Opposition kutafuta flag bearer. Do you still hold that view? Give us a picture of how it's going to be like.
Yes, I do. I hold the view of the, you know what I mean by a scientific method is this. Scientific method means a method you can explain rationally to people.
Okay.
How did you arrive at this? You know, by the way, abracadabra is not a method. Huwezi kukaa chini ya mti useme, oh, sasa nimekuja hapa nikaona we VOJ enda ufanye ile kazi. Why did you choose on VOJ? Unajua hata kwa kanisa mkichagua viongozi, hata kwa kanisa tunaelezana, tumeamua kwamba tunataka kanisa letu hili sasa lianze kuangazia vijana. Tumeamua kwamba yule tutateua kuwa kiongozi wa kwanza wa first elder wa kanisa yetu lazima awe kijana, ili hawa wazee wapate nafasi ya kumfundisha kazi akienda mbele.
Okay.
In other words, I'm saying scientific here means there must be a rational method. Kitu ambayo wewe mwenyewe unaweza kueleza how did we arrive here. Even if it's that negotiation, it has to be explainable. Kwa sababu usisahau hii. Tukienda pale tukubaliane, mtu fulani ama individual fulani atakuwa captain wetu. Wale wengine ambao hawatatajwa, mama wale wengine ambao hawatakuwa flag bearer, lazima warudi kwa wafuasi wao wawaeleze, jameni, tulienda pale tukakaa chini, tuliomba, tukakubaliana hivi, na wakati huo tuliita hawa wazee wakaangalia hivi, wakaangalia hivi, watuambie.
Okay. Tukakubaliana.
There must be a method. It can't be a case where mimi na wewe na mtu mwingine fulani tumeenda tukakaa chini ya mti tukakubaliana, sasa tukatoka nje tukasema abracadabra, huyu ndio kiongozi wetu.
Okay.
Because Kenya ya sasa imebadilika. Lazima tuwaeleze Wakenya waelewe, na sisi tuwajibike. We must be responsible people, kwa sababu katiba yetu inasema about public participation, inclusion.
Lazima tuulize tuliamua namna gani, tulifika hapa namna gani, tuwaeleze wale wa Kenya, sababu mimi nahisia kwamba tukifika wakati huo tutaenda mbele ya wananchi wa Kenya. Tuseme sasa, wananchi, umeona tumechukua muda mrefu hata kuchagua pope, tunangoja smoke itoke. Si kuna kanuni pale ndani inatumika?
Kuna mikakati.
Kuna mikakati. Tulienda pale tukafanya hivi, tukafanya hivi. Sasa watu wakiona moshi, lazima kuna method.
Asante.
Lakini huwezi kuwa eti tulienda watu mabadili walienda wakakaa kwa mji wakakula lunch, alafu wakatoka pale wakasema leo ndio Pope. It doesn't work like that.
Iwapo huo mfumo wa kisayansi ufanyiwe jinsi unavyosema, labda it doesn't settle on Fred Matiang'i, it settles on somebody else.
Okay, Kwanza kama ni, you see, first of all, kama if it's a method that is rational, rational means something which, unless you are mentally demented, ni kitu hata wewe mwenyewe utaona hii ni mpango ilikuwa mzuri.
Will you still accept it?
Kwa nini usiukubali? Namba mbili, mimi vile naona ukiangazia sisi wote vile tulivyo hapo, hakuna vile unaweza kutafuta flag bearer kwa hiyo group and you don't say arrive on me. Because you see, mimi, my qualifications and my experience and my focus is the real, I'm the real change, I'm the real change candidate. Mimi ndio mtu Kenya inataka mabadiliko. Na ukiangalia sisi wote, who is the real change candidate? Who will shake this system to its bone marrow? Ukiangalia hapo round, hakuna vile unaweza kukaa chini mkubaliane, and that method, if it's rational, it doesn't settle on me. So I don't hope that there's going to be a point when I am not the flag bearer. But if anything else happens, hiyo ni daraja tutavuka tukifika hapa, and you can't cross a bridge in advance.
Okay. Labda nikigusia swali la miundo msingi, ulisema you wanted to see on how you can make Kisumu a regional, an economic hub for the region. During Uhuru's tenure, of course, there was the revampation, the port of Kisumu was a bit revamped, Mbita Causeway and a raft of other programs as well. What else do you think you need to sort out, especially in the Nyanza region, which essentially politically has been left out in the political equation in terms of development?
No, I didn't say the economic hub, yes, but my focus is regional trade hub.
Okay, regional trade hub. Yeah.
Regional trade hub, using the waters of Lake Victoria.
East Africa region.
The big vision that I think President Kenyatta had when he was working on reforming and reviving the port of Kisumu is looking at the potential. The bulk of our trade as a country and as an economy is actually regional. If we reformed our trade and movement of goods and services back and forth from DRC Congo, because the DRC Congo is a huge economy, the mineral resources that are discovered there and so on. Uganda is growing, Tanzania and it is growing, and then in Rwanda. And the waters of Lake Victoria present us a very, very unique opportunity to revamp trade and continue expanding that infrastructure. So that we go to, other than doing the Mbita Causeway, revive the jetty, the movement of fuel across to DRC and so on, and actually even expand aviation services around Lake Victoria so that it becomes a big port city. And this is the vision I would like to continue. So because you see, one is you create employment, two, you will expand the economy, not of that region, but of the entire of the Eastern Africa region at that point, as it is. But in addition to that, I honestly believe that one of the things that I bring into this equation is the firmness and seriousness that is needed to revive the sugar sector in that region. There's an inconvenient truth that is usually not spoken about. Over the years, the sugar industry in Kenya, for some reason, has provided a safe haven for cartelism, corruption, and so on. And everyone who comes to people, when they access power, it becomes an easy option for people to get involved, mingle, and so on. Like now, the madness going on with the sugar sector and that sector, even all the way to Mumias and stuff like that, where, we, whether it's concessioning or PPP or selling, people in government are the ones who are taking over the sugar companies In Western Kenya, leasing some of the land for sugarcane growth at a lovable price and so on. And you can see these are things that are being done by this government. And so on.
What would be your prescription to what has been happening in the sugar subsector? Of course, the current government has leased them over a period of 30 years. What would be the perfect way to handle this situation? Because this is an economic activity that has...
To be very honest with you, if there's a place where I would apply that ruthlessness I applied in cleaning the education sector, is in that sugar sector. Yeah, kick out all those thugs who are engaged there and the cartelism they're involved in, stare them down, look them in the face and tell them to disappear. Cancel some of those silly contracts that are going on there. We're impoverishing our people deliberately. And that kind of nonsense is something we should never, ever, ever tolerate in a growing country like this. Where a cabal of people get involved, wanaenda wanatafuta wahindi wengine huko wanakubaliana, then they start selling. If you follow that nonsense going on, hiyo mambo ya sugar hapo Western Kenya, you discover ni familia moja ama mbili inafanya kazi na watu wengine. You know, this is where I normally say Kenyans have a chance. If we really want to change that particular life, tutafute viongozi who will look at those fellows in the eye and tell them, you cannot do this, goodbye. So that the local people and the local farmers get the opportunities they need to sell their sugar and get the benefit. Because how is it that private sugar players and private sugar companies are making money and the government ones are not making money? When I was looking at the debt portfolio of some of these sugar companies, when I was the chair of cabinet coordination and so on, yeah, it's so painful, you can't believe it. We go to the treasury, we go and say we are giving sugar company X With some bailout.
Bailouts. Which is not sustainable.
When that money gets there, it is paid to cartels. You know, like one, there's a company, one of those, I will not mention it today, but I'll mention it when we are on the political trail at some point. One company where a politician has got some fictitious company, he's claiming to be paid I think 900 or so million shillings, I don't know, for cleaning services. What nonsense is that, honestly? We're impoverishing our people sisi wenyewe. To solve that thing, it requires somebody who will be firm, courageous, and clear, who will not be doing the business themselves, who will not be looking for those tenders. I'm not looking for those tenders. I don't care for that business. I want people to make their money, farmers to live a dignified life, sell their cane, they are paid, and you know, now cartels wataondoka.
Asante sana. Mano Dr. Fred Matiang'i, kuna baadhi ya mambo hapa. Elias Mumanyi, the Kisii community have supported the Luo community politically since 1992 to 2022. It is now time we are seeking your support. Just reciprocate well. We are brothers. We appreciate the fact that Ramogi FM today is interviewing Dr. Fred Matiang'i. Ombati Duncan, for decades, the Kisii community has stood firm with our son, Raila Amolo Odinga. Matiang'i too is our son. We need to work together, unity of purpose for the region. Asante sana. There's one question here. Somebody is asking about, good morning, VOJ. Dr. Matiang'i is very composed. The way he is responding to questions is very presidential. I trust him with my vote. My name is Pascal Onyango Onyeno from Siaya County. Asante sana Pascal. Kuna lingine hapa Ramogi, asante sana for Fred Matiang'i. Kindly ask him during the compensation of IDPs, which was under his ministry, why the IDPs from Nyanza regions were not compensated and instead he compensated those from the central region. If there was a fraud within the commission which was overseeing the compensation, why did he disband the commission without taking them to court? Director Eric Koyugi is asking. Seth Jakamolo, Miguna had a Kenyan passport. They took and destroyed it. Why? He's asking the same question. Okay. Matiang'i, very firm. Kenya needs a firm leader who can now give us a turnaround to the economy of this country. We don't need wheeler dealers. We need tried, tested persons. My name is Sylvia Adhiambo, all the way from Uhuru Bay. Anauliza swali kama hilo. VOJ, my regards to Dr. Fred Matiang'i. Indeed, he is correctly putting things to their right places. Why are people so much into clutching into any form of allegations to malign the name of Dr. Fred Matiang'i? It is uncalled for. Asante sana. VOJ awinji ka andala. Matiang'i duoko penjo maber mokalo. Okay. We've had many scandals in the past governments. What did he do about these scandals as someone who was chairing the cabinet meetings? The laptop scandal, Eurobond, NYS, dams, Medical equipments to counties, the issue of Huduma number and KEMSA happened when he was coordinating government programs as a CS. This is Charles Osako is asking, what did he do during his tenure? Malaki Adhiambo wacho ni VOJ Matiang'i anajaribu sana. Shida hii Kenya siasa iko na mambo mingi sana mbaya sana. Is he ready to bite the bullet? Mambo ya name calling and mambo ya ghasia mingi sana ya kisiasa na maneno machafu. Labda ungegusia hayo, alafu tutachukua zingine baadaye.
Name calling, no. I am not going to go that direction. If I may start with the last. Name calling, no, I will not go that direction because I believe that we need to build a decent country. VOJ, Kenya is not, Yeah, Kenya is not an ordinary country.
Decency has been lacking.
We are not a small, funny bush. We are a very serious country. 63 years after independence, the people of Kenya have given a good account for themselves from the things they do na vile Wakenya wanafanya kazi na bidii. Sifa yetu na heshima yetu, ukienda kutoka hapa mpaka Marekani, Britain, everywhere, Kenyan professors, doctors, watu wanaheshimiwa huko. Sasa tumefika wakati wa kupea Kenya serikali ya sifa na serikali ambayo inaheshimiwa na watu wote, na hatuwezi kutoa hiyo serikali yetu tukitoa matusi ovyo ovyo kila siku. Lazima tuendelee, na pia tofauti za kisiasa ni sawa. I mean, we chose multi-party democracy. Mimi sina shida na mtu kutofautiana na mimi. We argue and try to convince each other as decent people. In any case, they are my brothers and sisters. We mustn't always agree. In fact, mimi nitashangaa sana and I will be very surprised and frustrated kama ningekuwa kwa nchi ambayo tunakubaliana na kila kitu. Kwa Kenya sio wajinga eti wakubaliane kila kitu. Wanaweza hata kuhitilafiana na wewe, hata ukiwa waziri, hata ukiwa president, ukiwa namna gani. Uongozi ni kujaribu kushawishi wengine na kuzungumza na wengine. Tunataka kujenga demokrasia.
It's about convincing.
It's about convincing people, sio kutusi watu ama namna gani. Hapana, mimi name calling no, hiyo mimi siwezi enda pande hiyo. Namba mbili, sisi hatukuchukua passport ya Miguna na kuirarua, ni uongo. Ndio nasema watu tafadhali, badala ya tukianza hii porojo ya siasa, tutenganishe hiyo porojo ya siasa na facts the way they are, kwa sababu haja ya nini kufanya namna hiyo? Namba 3, huyu ameniuliza kuhusu IDPs.
IDPs. Yes.
Unajua nilifika Ministry of Interior wakati National Security Council imeamua kusimamisha payment za IDPs, na hiyo kamati ilikuwa imevunjwa. Na ni kwa sababu hii, unajua ukilinganisha ile namba tulikuwa nayo ya IDPs na serikali ilikuwa imetumia tayari 60 billion, ilikuja kugunduliwa kwamba huo mradi uliingiliwa na ufisadi na inaccuracies and it was a gravy train ilikuwa inapoteza pesa za serikali. Ikasimamishwa. Sikuwa na wakati wa kuifufua na hakukuwa na haja ya kuifufua kwa sababu serikali, treasury ilikuwa ime already tumia pesa mingi sana kulipa watu wengi walikuwa wanajiita IDPs na hawakuwa IDPs. So sio kweli kusema, Kulikuwa na udanganyifu mwingi kwa hiyo mradi and so on.
Kulikuwa na udanganyifu mwingi sana.
Na mambo ya kusema kwamba oh, kulikuwa na scandals zilikuwa zinafanyika tukiwa kwa serikali. Unajua VOJ, nataka wasikizaji wajue hivi. Huduma namba ambayo mimi nilisimamiwa na ilikuwa coordinated na wizara yangu has been the most audited public project in Kenya. Imepigwa msasa na Auditor General na kila mtu na ripoti zote. Kwa sababu mimi nafikiri wale waungwana ndugu zetu wako kwa uongozi walikuwa wanatafuta kisingizio ya kushitaki mimi na PS wangu Dr. Karanja Kibicho. Lakini nikuambie hiyo mradi vile ulifanywa, hakukuwa hata ndururu ingepotea. Na ninakaa kila siku nikiwa challenge wote, anybody, kila mtu ambaye ako na kitu atoe hapo nje, wana Kenya waangalie. Na tulikuwa tumemaliza hiyo huduma namba, tulikuwa tumeangalia 13 million records, tukatoa 13 million numbers. Tulijenga, we build capability kupitia kwa NIS na mashirika ya serikali ambayo haiko katika nchi zingine zote katika Afrika Mashariki, ya kutengeneza, ya kupea kila Mkenya namba yake ya kipekee ya kutumika katika huduma wa Kenya. Hawa ndugu zetu ambao wako kwa uongozi walisimamisha huyo mradi kwa sababu walitaka kufanya mradi mwingine kama huo, kujitajirisha, kupata pesa, na ni kupoteza pesa za umma. Hakuna haja, wangeendelea na ile data tulikuwa tumecollect waitengeneze, na sasa tuanze mfumo mpya wa kusajili wale ambao wanazaliwa sasa na kuendelea mbele na huduma namba. We must digitalize public records in a honest, accurate manner. Kama tungeendelea namna hiyo, saa hii tungekuwa tunazungumza mengine. Lakini hawa ndugu zetu wamekuja wakadigitalize corruption. Sasa wakaenda kwa kila ni kushika mradi hapa, kushika mradi kule ambao hauna maana and so on. Na hizi zingine wanasema kama ni damu ifanye.
Mambo ya madams yote iko kotini. Mliona Arror na Kimwarer ilienda kotini, wakubwa wenyewe ndio wameenda hapo wakasimamisha kesi. Hawa wa serikali ndio walisimamisha kesi ya hizo dams. Hii mambo ingine yote imefanyika ya
Laptops kwa shule.
ilikuwa investigated yote, na unajua school laptop hakukuwa na scandal kwa sababu hakuna laptop ilipelekwa kwa shule.
Okay.
Shida ilikuwa ni hii, na niseme ukweli, ni vizuri kuambia Wakenya ukweli vile ulikuwa. Wakati viongozi wetu walienda kwa uchaguzi mwaka wa 2012, waliahidi Kenya eti kila mtu atapata laptop and so on. Wizara ya Elimu ikaanza hiyo mradi ya kujaribu kutafuta namna vile ingetoa laptops kwa shule. Lakini tuseme tu ukweli, plan ilikuwa mzuri. Public policy intention was very good. There were no resources and infrastructure to back it. Kwa sababu wakati huo our broadband footprint in the country could not even sustain that. As it were, internet availability and so on could not sustain that. We have almost quadrupled that since that particular time in 2012. So the intention, the public policy intention was good. The pronouncement was accurate. But the public infrastructure and resources to implement that were not there. So the procurement never got to a point where you would actually procure a laptop for schools. When we came to the ministry, that is where we started working on, I started working on migrating content to the digital platform and for the content to be available on the device neutrality. So that
The famous digital literacy program by then the administration.
Exactly. Yeah.
Okay.
Ndio hiyo tukaanza sasa kusema badala ya kuangalia hivyo, kwa sababu hatujakuwa na infrastructure ya kutosha na resources za kutosha, badala ya kufanya hivyo tuende vile nchi zingine zinaenda, tupeleke content kwa digital platform ili mtoto, mzazi, mwalimu anaweza kuipata kwa simu, kwa tablet, kwa laptop, kwa desktop, hata kwa TV na mambo kama hayo. Ndio umeona sasa ukiangazia katika sekta ya elimu, kama tungeendelea na huo mpango na hao wenzetu wako kwa serikali waendelee hivyo kusupport Kenya Institute of Curriculum Development and so on, tungefika mahali unasema content, mambo yale watoto wanasoma kwa shule is available liberally on the digital platform and so on.
Okay. Okay. Okay.
Hiyo ni rahisi kuliko kusema upee kila mtoto device. In other words, tukabadilisha from a device focused approach to a content focused approach tukienda mbele.
Okay. Approach. Okay.
So ni vizuri kuelewa hii vile iko as it is.
Asante.
So hiyo tumetumia, lakini wale wengine wote ambao wamesema comment zao na matamshi yao ya support na approval, ninawashukuru na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wao ndugu zetu na dada zetu.
Okay.
Wale ambao wanasema eti tulisupport mzee Raila, mimi ningependa kuwasahihisha kidogo. Mimi sidhani kama Mheshimiwa Raila Odinga alipata support kwa sababu ya ukabila, na hata kama ni watu kutoka Kisii ama kutoka Nyamira ama kutoka kwingine, support ya Mheshimiwa Raila haikuwa kwa msingi wa ukabila.